Ikiwa ni Januari 17 mwaka 2019, tunayo stori kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe ameshindwa kufika mahakamani hapo katika kesi ya uchochezi inayomkabili na viongozi wengine wa chama hicho kwa sababu anaumwa. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Patrick Mwita mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Mwita ameeleza kuwa washtakiwa wote wapo mahakamani isipokuwa Mbowe ambaye amepewa taarifa na magereza kwamba anaumwa. Tunaomba kesi iahirishwe hadi tarehe nyingine tukisubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Hiyo ni nukuu ya wakili Patrick Mwita akieleza mahakama. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 31 mwaka huu 2019 kwa ajili ya kesi hiyo kutajwa. Mbowe na Matiko wanasota mahabusu baada ya mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana yao Novemba 23 mwaka jana 2018 kwa kukiuka masharti ya dhamana. Mbali ya Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka jana maeneo ya Dar es Salaam. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.
Yaani watu ambao huwa hawaruhusiwi kupigwa picha wala kusogelewa ni wale jamaa wale. Wale kweli ukisogea.
Kwenye kesi za